Said this man had a legion of demons.
Kuzikwa watu. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa na mapepo mengi,
He had thousands of demons.
alikuwa na mapepo maelfu,
But when Jesus Christ came, he drove every single demon out of the man's life.
lakini wakati Yesu alipokuja, yeye mwenyewe akafukuza kila aina ya pepo ambayo ilikuwa ndani ya huyu.
Every single demon was removed.
Kila aina ya pepo iliweza kuondolewa, hakuna hata mmoja iliyosalia ndani yake,
Not one remained, and not one returned.
hakuna hata mmoja iliyorudia.
And in both cases,
Na sasa katika haya mambo yote,
the things causing destruction
mambo ambayo yalileta kuharibika
were completely and totally removed from the scene.
yalikuwa moja kwa moja yametoa, yameweza kutoka na kutupa.
Some of you here today, your lives have been devoured.
Wamoja hapa maisha yao yameliwa,
You were like everything stripped.
kila kitu chochote kimeharibika.
Sometimes the reason has been demonic powers.
Wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu ya mapepo,
Sometimes it's because people possessed by demonic powers have done it.
wakati mwingine ni kwa sababu watu ambao wamevamiwa na mapepo wamefanya yale.
And you're living in a place where you feel like everything's been stripped and everything has been lost.
Na sasa wewe unaishi mahali ambapo unasikia kama kila kitu kimekipotea.
God told me to tell you it's going to turn around.
Na sasa hivi nataka nikwambie kama vile vyote vitaenda kurudi.
God told me there's a dramatic change coming to your life.
Nataka nikwambie kuna mabadiliko ambayo yanakuja katika maisha.
God told me to tell you he's going to do something no man can do for you.
Na Mungu anaenda kufanya yale ambayo wanadamu hawezi kufanya kwa ajili yao.
God's going to bring such a change, people are not going to recognize you.
Mungu anaenda kuleta mabadiliko hata wanadamu hataweza tena kukutambua.
Everything that's devouring you is about to leave.
Kila kitu ambacho kiliweza kuliwa kinaenda kutoka.
You're going to go from darkness to light,
Mungu anaenda kutosha katika giza na kuingiza toka mauti kwa uzima,
from death to life, from broken to rejoicing,
toka kwa kulia na kucheka, kutoka kwa magonjwa kwa kupona,
from sick to healed, to fearful to peaceful.
toka uoga na kupata amani.
There is a dramatic change coming to somebody's life.
Leo kuna mahali, kuna mabadiliko ya kweli yanakuja katika maisha.
I don't know who I'm talking to, but God is speaking to you.
Na si mimi ambaye nasema na wewe, lakini Mungu anasema nao.
What is the key?
Kifunguo ni gani?
What is the key to a divine turnaround?
Kifunguo ni gani kwa maisha kuweza kurudishwa?
What is the key for God to do something in your life
Kifunguo ni kipi ili Mungu afanye mambo haya yote na kukurudisha?
which is real, which is real, which is not exaggerated?
Ambayo ni kweli, ambayo haiwezi haiko ile ambayo tunatarajia.
Because this is what we want from God.
Na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
I want to tell you, God can turn a hopeless situation around in one moment.
Nataka niseme ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha ambayo yamepoteza matumaini.
God can radically change your life in a moment.
Mungu kwa dakika tu moja anaweza kubadilisha mambo.
What changed the situation in Egypt?
Kitu gani kilibadilisha mambo katika Misri?
What brought around the dramatic change?
Kitu gani kilileta kurudishiwa na mabadiliko katika Misri?
You see, Pharaoh came and said this.
Mpaka hata Farao alisema sasa natosha.
Verse 17, he said, please forgive my sin
Akasema msamehe dhambi yangu,
and entreat the Lord your God that he may take away from me this death.
na hata mkamwombe Bwana aondoe kifo hiki tu.
The thing that brings dramatic change, the change of God in your life,
Mambo ambayo yanaleta mambo ya kubadilika, kitu ambacho kinaleta mabadiliko ya kimungu ndani ya maisha.
there's only one thing that brings such change, and that is repentance.
Kuna kitu kimoja tu peke yake, na ni kutubu.
It is repentance from your sin.
Kutubu peke yake kutoka dhambi zako ndio kunaweza kuleta kurudishiwa mara mia kwa moja.
If you have sin in your life
Kama umefanya dhambi ambayo unaijua vizuri
that you know about and you've refused to deal with it,
na wewe mwenyewe unakataa kushughulikia hiyo dhambi,
even if you've been a victim of abuse,
hata kama wewe umefanya dhambi,
if you have knowledgeable sin in your life,
kama wewe unajua dhambi fulani ndani yako,
but if you refuse to deal with it,
lakini unakataa kuishughulikia na kutubu, hakuna kitu kitabadilika.
nothing will change. But these people, as soon as they confess their sin,
Lakini hawa wakati walipotubu dhambi zao,
God was ready to move.
Mungu alikuwa tayari kutembea.
You see, they confess their sin.
Walitubu dhambi zao,
And then in verse 17, they said, forgive our sin.
akasema tusamehe dhambi zetu.
So they confess their sin and then they believe once they confess.
It,
Wakatubu dhambi zao na wakaamini, wakishatubu
God would really forgive it.
Mungu kweli kweli atawasamehe.
Because the Word of God says, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive our sin and cleanse us from all unrighteousness.
Maana neno la Mungu linasema tukikiri dhambi zetu, Oh, yeye ni mwaminifu tena mwenye haki, anaweza kutusamehe dhambi zetu na kuweza kutuosha toka hali yote ya dhambi.
So these people forget.